Ninaumia katika kuja kwako wewe wangu mpenzi, ni kama mganga utayenitibu katika maradhi yanayonisibu, hakuna mwingine ila ni wewe mpenzi, uje ima roho ninaumia eh. Napenda nipate lau nafasi nipate kusema nawe kidogo, ah mama, roho ninaumia eh. Hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora nikuimbe wewe, huenda kumbe roho yako ikadunda, ikaja siku ukaja tupoza moyo we baba. Mwakyembe twakupenda baba yetu ah. Katika kuja kwako wewe wangu mpenzi, ni kama mganga utayenitibu katika maradhi yanayotusibu, hakuna mwingine ila ni wewe mpenzi, uje ima madamu twakupenda Lita. Napenda nipate lau nafasi nipate kusema nawe kidogo, ah mama, BSS twaipenda msimu wa 11. Ayeye. Katika kuja kwako wewe wangu mpenzi, ni kama mganga utayenitibu katika maradhi yanayonisibu, hakuna mwingine ila ni wewe mpenzi, uje ima. Napenda nipate lau nafasi nipate kusema nawe kidogo, ah mama, madamu twakupenda ah. Napenda nipate lau nafasi nipate kusema nawe kidogo, we kaka Idris Sultani ae na Juma Sharobaro. Napenda nipate lau nafasi nipate kusema nawe kidogo, ah mama. Katika kuja kwako wewe wangu mpenzi, ni kama mganga utayenitibu katika maradhi yanayotusibu, hakuna mwingine ila ni
Sawa. Meshack, kwanza hongera.
Nashukuru sana ise.
Unajisikiaje mmeyamaliza na BSS lakini pia tayari ushalipwa?
Mimi najisikia vizuri kwa sababu hata machoni kwa Watanzania saa hizi naweza nikatokeza, kwa sababu unajua kuna Watanzania walikuwa upande mwingine, wengine walikuwa upande mwingine, lakini for this time namshukuru Mwenyezi Mungu, Watanzania wengi watanitazama vizuri na mimi mwenyewe kwa kazi zangu pia nitafanya kwa uhuru, kwa sababu kila kitu kimeshakaa sawa. Walikuwa wamenipa hela kiasi fulani, nadhani mnajua kilikuwa ni kiasi gani, wamenimalizia hela yangu yote.
Okay?
Yeah.
Na tumeona umekabidhiwa kwa Quick Rocka sasa rasmi kwamba anakuwa anakusimamia. Hilo pia unalizungumziaje?
Kiukweli I'm so happy. Yaani nina furaha sana kwa sababu ukisema Quick Rocka au ukisema wale watu ni watu wakubwa ndugu yangu. Mimi nafanya mziki, unaweza ukawa unaimba sana lakini ukaimba kwa bibi yako na mwisho wa siku ukaishia kwa bibi yako, ukazeeka na kuchunga ng'ombe. Lakini walipokuja kunileta hapa kwa Quick Rocka ambao ni kwa Switch, wale ni watu wakubwa, wameshafanya mziki, wanaelewa. Achana na kwamba unaimba sijui unafanyaje mshindi sijui umefanyaje, unaweza ukawa mshindi afu usifanye chochote baadaye. Ila wale wanaelewa mziki ukoje. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwa sababu na uhakika watanisimamia kwenye hizi mishe zangu za music, itaenda sawa na tushaanza kufanya kazi.
Okay, watu wengi walikuwa na hofu sana kuhusiana na malipo yako, hata ya mwaka huu pia wakawa na mashaka nayo. Hebu weka sawa wale Watanzania ambao walikuwa wanaona kama wewe ulidhulumiwa, huenda na wengine watakuja watadhulumiwa pia.
Siku zote mimi ninavyoelewa, ukimdhulumu mtu ni kazi, ni kitu kigumu sana wewe kufanikiwa pia. Kwa kama wenyewe pia ni kweli wanadhulumu, wao wanadhulumu watu, sidhani kama mashindano haya yanaweza yakaendelea au yangeendelea huko nyuma. Inavyoonekana walikuwa hawadhulumu, ila ni changamoto mbili tatu, na siku zote wanasema mwanadamu au mtu ukiwa unakimbia changamoto ni kazi ngumu sana kufanikiwa. Na ukiwa mbaya kwa wanadamu wenzako for this time, yani ukaamua tu kuwa mbaya afu ukaishi na hela ya mtu fulani ambaye ni mtoto wa maskini kama mimi, ni ngumu sana kwenda mbinguni pia, kwa sababu mbinguni kupo. Kwani wewe unaamini kwamba Mungu hayupo? Mungu yupo. Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa pia wana hofu ya Mungu na ndio maana wameweza kukamilisha haya mambo. But ni challenge. Challenge siku zote ni mtaji. Inawezekana labda yasingetokea haya ambayo yametokea kuhusu mimi, huenda hii BSS wasingeitangaza tena leo hapa.
Na mimi na hakika BSS itakuwa kubwa zaidi huko inakoendelea, kwa sababu kuna challenge ambayo wameshaipata, lakini hii challenge wenyewe sasa for this time wameshaichukulia kama mtaji, si ndivyo? Challenge ukichukulia mtaji unaongeza kitu kwenye kitu chako au pale pale. Inawezekana labda isingetokea hii, labda wangekuwa tu normal hivyo hivyo, lakini for this time kuna vitu wameongeza na imani.
Kuna watu walikuwa kipindi ambacho wewe ndio umeibua, by the way, wewe ndio umeibua sakata zima la kwamba huyu sikulipwa, huyu sikulipwa. Kiupande wako BSS wao kama Madam Ritha na wengine hawakushutumu kwa chochote kipindi kile sakata liko zito kwenye mitandao?
Kumshutumu sio rahisi sana kunishutumu, kwa sababu unajua kuna mambo ambayo yapo, yani yapo tu mambo yanaonekana. Kwa hakuna haja ya kwanza kumpiga mtu, kumuua, sijui kufanya. Maana pia ukimuua mtu au ukimfanyia mtu kitu ambacho si haki yake ni kitu kibaya sana, unaweza ukalipwa na Mwenyezi Mungu. Alafu ni hapa hapa duniani waga tunalipwa. Kwa hiyo hamna shutuma zozote ambazo zilitoka. Ni mambo ya kawaida, kwa sababu pia unajua mambo kama yale yametokea, maana ni dosari imetokea, kwa hiyo lazima kunakuwa na loss, si ndivyo? Loss ile kawaida, mtu kujisikia vibaya ni kawaida. Na usipojisikia vibaya huwezi kusonga mbele. Kwa hiyo ni kawaida.
Na mtu wa kwanza wewe kukuambia kwamba kalalamika alikuwa ni nani? Mtu wa kwanza kuambia ukalalamika alikuwa ni nani?
Mtu wa kwanza kuniambia?
Ukalalamika ukadai ambacho hujalipwa.
Awe, hamna kitu kama hicho. Yaani nadhani taarifa zilikuwa nyuma huko ila nyie hamjui. Lakini taarifa zilitoka na zilikuwa nyingi kwamba hakuna kwamba eti mtu nilienda mimi kulalamika BASATA sijui nikaenda wapi. Hamna kitu kama hicho. Kilichofanyika nimekiongea hapa before kwamba mimi nina uongozi wangu unaitwa Timotion Music, si ndivyo? Lakini Timotion Music ina watu, ule ni uongozi wangu afu pia ni walezi wangu, kwa sababu mimi nimeanza kufanya mziki, mimi sielewi hata mziki ni nini. Kwa wale walinipokea pale Mbeya mjini, nilikuwa naishi kwa bibi yangu tu huko, sielewi hata cha kufanya, nachunga tu ng'ombe. Kwa sasa wale watu nikaona kwamba no, vitu ambavyo vinatokea niwape taarifa. Kwa hiyo nikawa nawapa taarifa na wenyewe wakaelewa kulingana na walivyoelewa, wakaamua kuenda kupeleka sio malalamiko, ufafanuzi wa kwamba vipi inakuwaje. Sasa ndio hivyo, unajua mambo yakianza hivi huwa yanaenda. Yeah.
La mwisho, historia mara nyingi tunaiona watu ambao wamewahi shinda BSS wanakuwa wafanyi vizuri kwenye game. Yaani hatuoni wakifanya vizuri sana, wakitrendi zaidi, wanakuwa na mwaka mmoja baada hapo wanapotea. Kwako umejipangeje?
Mwenyezi Mungu ndio kila kitu ndugu yangu. Sisi hatujui hata dakika yetu ya saizi. Wewe dakika yako moja tu hapo unatoa mguu, huwezi kujua utakuwa salama au hautakuwa salama. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba namuomba Mwenyezi Mungu uzima tu, kila kitu kitafanyika. Kama kuimba nitaimba. Labda kama koo litapasuka basi nitakuwa nimeshaishia kuimba, lakini kuimba nitaimba, na bahati nzuri naweza kutunga, kwa hiyo nitatunga.
Mambo vipi?
Fresh kabisa ndugu yangu aisee.
Mzuka mwingi.
Nashukuru Mungu.
Hivi nikikuuliza BSS ni nini? Jibu lako nini, Kala Jeremiah?
BSS ni mamangu mzazi, BSS ni babangu mzazi kwenye sanaa. Yes.
BSS ndio mama yako mzazi na ndio ambaye imekutoa.
Kabisa kabisa.
Okay?
Yaani bila BSS pengine sasa hivi kwanza mimi jina la Kala Jeremiah sio jina langu. Ni jina la BSS. Mimi naitwa Jeremia Kala. Jeremia Kala. So nilivyoenda BSS niliandikisha Kala Jeremia kwa sababu tu ya kulitengenezea swaga. Lakini sasa ile Jeremia pia akaja binti moja ya moja sasa hivi ni DC anaitwa Jokate Mwegelo. Akaiona ile Jeremia kama imekaa kitenge kidogo hivi kwa sababu alikuwa anatokea Masaki, akaipimp ikawa Kala Jeremiah. Kwa hiyo hata jina lenyewe nimelipata Bongo Star Search. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo bila Bongo Star Search kusingekuwa na Kala Jeremiah. So kwangu mimi ni kila kitu na ndio maana unaona niko hapo. Yes.
Share na sisi experience ya BSS kwa mwaka ambao wewe ulikuwepo, kwa sababu miaka inaenda na vitu vina advance unajua.
Yani kiukweli mimi nadhani tulianzia chini, lakini tulikuwa na love kubwa sana ambayo yani sasa hivi ndio tunaona kama mambo ni makubwa. Haya mambo yote hayakuwepo kwa enzi zetu sisi yani, umeelewa? Lakini sasa hivi tunaona mambo ni makubwa, lakini kipindi kile tulianzia kawaida, lakini talent zilikuwa zinashindana kiushindani, lakini watu walikuwa na love sana. Yani kuna vitu vingi, kuna memories nyingi sana za kukumbuka, lakini yani nikirudigi nyuma huwa naonaga kama da, yani natamani hata irudi siku moja iwe vile, kwa sababu kulikuwa na love moja kubwa sana. Una uoga ndani yako, lakini una furaha, unapenda wenzako, mnagombana sometime kidogo, lakini kulikuwa na love ambayo kiukweli kabisa haiwezi kuondoka. Na ndio maana tukikutanaga, yani watu tunaona kama mtu na mdogo wake wameonana.
Kipindi kile ulikuwa ni mshiriki pekee ambaye ulikuwa unaimba hip hop, nakumbuka vizuri kama sikosei.
Yeah.
Ugumu ulikuwa wapi wa majaji na jaji gani ambaye ulikuwa unamhofia sana kwa kipindi kile? Unajua kulikuwa kuna Salama pale.
Kwanza niseme ni nadhani sikuwa namhofia jaji, lakini la kwanza niseme mimi nadhani mimi ndo nimeweka trend ya BSS kuchukua watu wa hip hop.
Kwa sababu nilivyoingia pale ile kishindo changu kile wakaona huyu hata kama ni wa hip hop twende naye. Lakini siamini kama Bongo Star Search walikuwa wanatafuta mtu wa hip hop. Nadhani walikuwa wanatafuta mtu wa kuimba kwa sababu wanashindanisha sauti. Lakini ile na imesaidia na wasanii wengine wa hip hop sasa kwenye BSS zilizokuja wanapata pia nafasi. Kwa mimi naweza kusema kwamba nilitengeneza njia kwa wasanii wa hip hop kupata nafasi kwenye shindano la Bongo Star Search. Naweza kusema hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ninaweza kujiona legendary kwa upande huo kwa kweli, kwamba nilianzisha kitu ambacho ninadhani kimekuwa kitu sasa imekuwa kama utaratibu. BSS kuja na talent yako nzuri, una rap, basi unapata nafasi, unapewa nafasi kama kawaida.
Wewe ni msanii ambaye umetoka kwenye Bongo Sasa na raia wanakujua na umekuwa ukifanya vizuri hadi mwaka 2020. Tangu umetoka umefanya vizuri, nikupongeze kwa hilo. Mwaka huu no, mwaka jana BSS ambaye mshindi alikuwa Meshak. Vitu vingi vilitokea, changamoto zilikuwa nyingi, kila mtu aliongelea la kwake kuhusiana na Hamisi yeye kudai pesa yake ambayo alikuwa na idai ya kulipwa labda na BSS alicheleweshewa. Comment yako ni nini?
Kwanza niseme ukweli kwamba changamoto huwa zinatokea kwenye maisha, na unapoanzisha kitu chochote ujue kwamba changamoto ipo. Na usipofikiri changamoto kabla hujaanza safari, ujue utafeli kwa sababu utakutana nazo tu lazima. Na ukikutana nazo itakuwa surprise, lakini kama ukijua zipo basi unazihandle. Ilikuwa ni changamoto mbaya, mimi binafsi nilijisikia vibaya kwa sababu ilikuwa ni changamoto kwa shindano, ilikuwa ni changamoto kwa msanii. Lakini all in all mimi ninachokiona hapo ni kwamba limetokea, limekuwa kama funzo. Itasaidia, mimi nadhani kwangu mimi naona litasaidia BSS kuinyanyua zaidi, kwa sababu BSS nasema siku zote kwamba sio shindano la Madam Rita tena. Ni shindano ambalo limeshakuwa kubwa mno, limeshanyanyua watu wengi mno. Kwa hiyo lishakuwa shindano la kitaifa ambalo likipotea hasara sio kwa Madam Rita tena, hasara ni kwa vijana wengi sana ambao inakupa uhakika wa maisha ya mwanao kama ni mwanao au kama ni wewe mwenyewe una talanta. Kwa hiyo talent sasa, kama kuna sehemu inasuka talent, maana yake ni kwamba hiyo ni sehemu ambayo inabidi ihudumiwe vizuri sana, iwekewe mbolea. Kwa mimi naona kuna changamoto, na kwa pamoja tuangalie ni kwa namna gani hizi changamoto zitaondoka, na shindano hili ni muhimu sana na ni shindano kubwa sana. Lakini mimi naamini kwa uzinduzi huu unaona kabisa dalili kwamba BSS inakuja kusimama kwa kishindo zaidi ya ilivyokuwa.
Kwa jinsi ambavyo maneno yalikuwa mengi, kwa sababu Madam Rita tunajua wanawake huwa na mioyo mepesi sana. Baadhi ya watu walizani labda Madam Rita atakata tamaa, labda asije na shindano au asije na awamu nyingine. Kipindi maneno yanatokea, ulikuwa unawasiliana na Madam Rita labda kwa kumshauri kwa kitu chochote ambacho alikuwa anafikiria kwa yale ambayo alikuwa anaendelea?
Sana, yani sana. Nadhani ilikuwa karibu naye sana kiasi kwamba yani mpaka mwenyewe nikawa najishtukia mbona nakuwa naye sana karibu sasa mama yangu safari asije akaona nimekuwa kama mnafiki. Yani kwamba wakati huu tu ndo nakuwa naye karibu, umeelewa? Nilikuwa naye karibu sana kwa sababu nilikuwa najua kwanza kwenye nyakati ngumu, lakini pia kama mtoto ambaye nimetokea kwenye shindano ambalo naliona kabisa kama ni mali ya muhimu sana ya kulindwa. Nilikuwa naona ikipotea hii kuna vijana wangapi? Mimi nimepata nafasi, kuna vijana wangapi watakosa nafasi? Kwa hiyo kiukweli hata ushauri nilijitahidi sana kumshauri. Mambo mengi sana nilimshauri kiukweli sana sana, hata yeye ukiongea naye atakwambia. Nilijitahidi kumshauri vitu vingi kwa sababu ni mama yangu, lakini nilikuwa nataka tuvuke salama, tuvuke sawa sawa, na kiukweli naona tulivuka salama na tulivuka sawa sawa kwa sababu changamoto ishatokea na basi inafanywa utatuzi na maisha yanaendelea. Lakini kiukweli tulishauriana mambo mengi sana.
Unatabiri nini kwenye msimu huu mpya wa BSS?
Mimi naamini itakuwa shindano kali yani. Mimi natamani tu yani tupate talent kama za mwaka jana. Unajua mwaka jana kulikuwa na umiza. Yani tupate kama ile. Mimi nakwambia ya kwetu sisi ilikuwa kali, lakini haikuwa na watu masauti wa kutisha kama hawa walioko hapa, waliokuwepo waliopita. Yani hawa waliokuwa waliopita hawa kila mmoja ni anaimba yani harakeli fulani, kila mmoja yani ni Alicia Keys fulani, umeelewa? Kwa hiyo ninatamani tupate watu kama tuliopata mwaka jana.
Okay, kabla sijakuacha uondoke, ningetamani kusikia ushauri wako kwenye swala la zawadi. Tunajua wasanii wengi ambao wanaingia kwenye shindano hili maisha yao of course wengi ni maisha ya chini. Nataka nisikie kutoka kwako zawadi, unashauri iwe ni zawadi aina gani?
Mimi ningeshauri zawadi iwe ya kuonekana kwa watu wote kwamba ukitaka bana nenda pale ndio lipo pale. Yaani kapige nalo picha kama unataka. Kwa hasa kwa msimu huu kwa sababu tumepita kwenye changamoto, kwa tulete kitu cha tofauti. Mimi ningetamani sana kama kuna uwezekano, kama kuna uwezo wa wadhamini kuweka hela inayoeleweka, hela kali, hela kubwa fulani, ipatikane nyumba. Nyumba itaondoa haya malalamiko ambayo ni madogo madogo ambayo au hizi sintofahamu kwamba amepewa hajapewa. Mimi nadhani ikipatikana nyumba au kama ikishindikana nyumba basi wape gari, wataenda kuliuza kama ikishindikana, kwa sababu Juma Nedi hawezi kusema kupewa gari kwa sababu tuliliona naliendesha.
Okay.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo ninadhani waje na kitu ambacho kinashikika. Lakini nyumba ingekuwa nzuri sana hata kama ni kadogo, kajumba fulani kadogo hivi. Kajumba fulani hivi kadogo kazuri zuri akaanzie maisha. Mimi nadhani ingekuwa ni kitu kizuri sana kwa sababu ilete tena ile kwamba mtu akitaka, unajua kuna unajua media sasa hivi ziko nyingi, kuna mwingine yani kazi yake ni udaku. Kwa hiyo anachokiangalia ni upande wa negative. Umwambie tu nenda pale liko sehemu fulani kalipige picha, kalirekodi kama unataka kulirekodi basi iwe hivyo.
Kuhusiana na zawadi ya nyumba, hata Juma Idi naye amesuggest hivyo kwa zawadi iwe nyumba.
Yes.
Mlikaa wazee mkaongea nini mkapanga kuwa zawadi iwe?
Huwezi amini sijai kupanga chochote na Jumanne Idi, na jana tulikuwa naye lakini hatujaongelea habari hizo. Ni basi tu ni kwa sababu unaona ndio uhalisia kwamba tumetoka kwenye changamoto, tuwalete watu sasa kwenye kuwaaminisha kwamba kitu hiki hapa kinaonekana kwa macho, umeelewa? Yeah, na nadhani ndio hivyo tu.
Kala jamaa utakuwa unatubia siri, zawadi itakuwa ni nyumba mwaka huu.
Sikuibii siri, mimi natabiri au natamani iwe hivyo.
Okay.
Yani natamani iwe hivyo kwa kweli.
Okay, asante sana, tusikuchoshe sana mzee wangu.
Asante sana.
Hakuna namna BSS ikafanyika bila kupitia Baraza la Sanaa la Taifa, kwa sababu tunapitia utaratibu wote kwamba itakuwaje na hadi mwisho wa mshindi atapatikana vipi na taratibu zote zinakuwaje. Niwe wazi tu kwamba mwaka huu ilitokea changamoto za hapa na pale, lakini hazikuwa changamoto na hakukuwa na sababu ikaibuka kama ilivyokuwa imeibuka, na ndio kwa sababu baraza tulikuwa tunajua kinachoendelea na tulikuwa tunapata taarifa kila wakati, na mshindi mwenyewe ataelezea. Changamoto ilikuwa sio kubwa kihivyo kama ilivyokuwa imechukuliwa, kwa sababu kiutaratibu kabla BSS haijaanza tunapata ratiba, tunapata ile proposal, tunapata andiko lote, tunajua wataenda Arusha, wataenda Mbeya, wataenda mahali fulani, na washindi wakipatikana wataenda mahali fulani, na watakuwa kambini kwa gharama za nani. Niwaambie tu mpaka saluni walikuwa wanapelekwa na BSS wakishatoka huko walikotoka. Mavazi ilikuwa ni juu ya BSS, zawadi ni juu ya BSS, na mara zote tunahakikisha kwamba zawadi zipo. Sasa kwa mwaka huu ukiangalia pamoja na swala la ufadhili, lakini swala la corona vile vile ilichangia kabisa. Lakini sio kwamba Meshack hakuwa alikuwa na mawasiliano ya karibu sana na waandaaji. Kwa hiyo kimsingi mimi binafsi nimefurahi sana kumuona Meshack, na Meshack aisha kuja ofisini, tumezungumza, tukazungumza na anaelewa kila kitu, na hata sasa hivi hapa mfukoni kwake ni mzito.
Mmeshahakikisha kwamba kalipwa.
Meshack ni mzito, keshalipwa na wala haina tatizo, kwa sababu ni jukumu letu. Changamoto ilitokea zikachukuliwa taratibu zake. Niwaambie tu kwamba kila kitu amelipa, na si kwa Meshack tu, niwahakikishie BSS wote waliopita. Mimi nina mawasiliano nao, akina Walter Chilambo, akina Msuya, wote Kayumba, hata yani malipo ya Kayumba mimi ninayo ofisini kwangu kwamba amelipwa na kwenye akaunti yake, na hakuwa na account akafunguliwa account.
Kayumba.
Kwa hiyo swala la ninachotaka kuzungumza tu kwamba Watanzania vijana mchangamkie fursa. Nimesema kwamba wataenda mikoa walioitaja, lakini kijana usikae tu, tafuta fedha, nenda kwenye mkoa ambao BSS ipo. Huwezi kujua kwamba nani ataibuka mshindi. Wataibuka mshindi, lakini kuwa na mipango thabiti pale unapopata kile unachokipata, kwa sababu swala la msingi ni kupata kufahamika. Hao wanakufahamu wafanye wawe wateja wako, kwa sababu ndio wateja wako wa mwanzo ambao wanakufahamu, wanakufuatilia tangu BSS inaanza mpaka unapokuwa mshindi. Lakini kwa sababu hata hapa sasa hivi hapa tunazindua msimu mwingine, lakini ndugu yangu hapa kiutaratibu au Madam Ritha angeamua kwamba asiwepo, kwa sababu sio yeye ameshapita kuwa mshindi, lakini kwa sababu anathamini kazi ya vijana, anawathamini vijana na anapenda wafike mbali. Tulikuwa tumezungumza na mimi nilikuwa najua kwamba Meshack atakuwepo kwenye uzinduzi wa BSS inayokuja 11, lakini yeye alikuwa 10, lakini leo yupo. Nasema tu vijana, BSS inakuja mpya kubwa na nusu, mchangamkie fursa.
Sawa, Mesha kila ngoja tusikie.
Tumalize na kwa yaliyotokea msimu wa 10, kuna watu walitoa maoni kwamba at least BASATA mngechukua zile zawadi, yani mkae nazo kabisa, mshindi atakayopatikana nyinyi ndio mkabidhi zawadi. Hao maoni mnachukuliaje?
Unajua zawadi zinatofautiana. Kuna swala la fedha, na kama ni fedha sisi tunaangalia utaratibu ukoje, tunakuwa na uhakika kwamba fedha itamfikia mwenyewe, kwa sababu hata fedha hapo haingii mfukoni, fedha inaingia kwenye account. Na wengine wengi Asilimia kubwa wanaoshinda hata akaunti hawana. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba wanakuwa na akaunti, akaunti inafunguliwa kwa utaratibu wa kufungua akaunti na fedha zao kama ni fedha inaingia kwenye akaunti. Kwa hiyo usitegemee kwamba Meshack ana mkwanja hapa, lakini mkwanja huko benki. Anaweka mipango yake kabisa. Kwa hiyo sio kitu cha kwamba fedha ije baraza, lakini baraza tunahakikisha kwamba zawadi ya mtu ambaye ilikuwa imeahidiwa inalipwa. Zawadi zingine, kwa mfano program zingine zina magari, tunaenda kuhakikisha tunaliona siku 14 kabla ya kufikia kilele.
Na ni kiasi gani amelipwa ambacho baraza mnafahamu?
Sasa mnataka nitaje siri?
Baraza nyinyi mnafahamu, maana sisi tunasikia tena kesho ile ile
Ile ilikuwa imeahidiwa. Ile ile alikuwa ameahidiwa, alikuwa amelipwa kiasi kadhaa, lakini sasa msije mkanania hapa. Lakini mimi nakwambia hela yake yote imelipwa na watu wote washindi wa BSS zilizopita walilipwa.